Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Huku taifa likiadhimisha siku ya mashujaa, baadhi ya waliopigania uhuru wanadai kwamba serikali imeendelea kuwapuuza. Kutoka eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, Mzee Wanga Oniang Mahaga amelalamikia hatua ya serikali kuwasahau baadhi ya waliopigania uhuru na kuwataka viongozi walioko kwa sasa kutambua mchango wao ambao walitoa katika kulikomboa taifa hili. Mzee Wanga alihudumu kama chifu katika eneo hilo baada ya Kenya kuwa huru na kisha baadaye akawa diwani.
Daka kidaru kuchoka kumalo. Ku kuno kubo musibitali. Bali.
Sisi tuliopigana vita hivyo, ukienda kwa record kokote Manda huko, ukienda Sayusi, ukienda wapi, utamkuta jina la Wanga Mahanga Oniang akiwa na wenzake kina wengi waliotoka Bunyala. Nilikuwa na watu 6, ukawa 7, na wengine hawakuweza kupelekwa Manda, lakini waliwekwa Manyani, na baadaye baada ya emergency kwisha ndipo wakaachiliwa. Sisi tuliopigana vita hivyo hakuna anayefikiria sisi kwa mpango wote, na hii ni juu ya serikali sasa kuona ya kwamba wale watu waliopigana vita hivi wakaleta serikali ya Kenya wafanyiwa nini na wao wanatambuliwa vipi, jambo ambalo la muhimu sana kwa sasa. Kwa hivi ninavyoongea niko Port Victoria kule Bulwani nilikotoka, mafuriko yamezidi, imefukuza watu kwa manyumba, kwa maboma, na hata hakuna usaidizi wote wa serikali unayefikiria kusaidia watu wale.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa za kuadhimisha siku ya mashujaa humu nchini, mtazamaji, kuna wengi ambao walipigania uhuru ambao wamesahaulika. Mukami Kimathi ambaye ni mkewe hayati Dedan Kimathi ambaye alizikwa akiwa hai katika harakati za kumpiga mkoloni, analilia haki ya kupata ardhi. Ajuza huyo wa miaka 90 sasa aliwasaidia wapiganaji wa Mau Mau kuwafukuza makaburu katika miaka ya kabla ya uhuru.
Washa picha saa hizi.
And there is no history engaged in groundbreaking innovations for the future.
Nama kidogo ma.
He died a hero.
Uhuru walisalimiana na Raila wakishikana wote pamoja, Mungu anaingiaga mahali iko upendo.
Hii ni lesson kwamba wenye kupigania Kenya wasikuwa wanawachwa nyuma, na wengine ambao hawajui Kenya inapiganiwa namna gani wanatokezewa mbele.
Anahitaji shamba kule Laikipia, amesema akiwa ndani. Anahitaji shamba upande wa Naro Moru ama Timau. Anahitaji shamba kwa sababu walipigania vumbi yetu ama nchi yetu ya Kenya ndio waweze kupata matunda. Nasema kwamba serikali iwaangalie.
Hatutaki sisi Kenya igawanyike. President Uhuru na former Prime Minister Raila Amolo Odinga, tunawaomba muendelee kushikana namna hiyo, na wote, hata William Ruto, kuja usimame na president sahihi. Fuata ile president wako anasema, vile Shosho amesema kwamba president lazima aheshimike.
Na watu 20 wametambuliwa kama mashujaa katika kaunti ya Kajiado kwa mchango wao wa kutoa huduma kwa jamii hiyo.
Baadhi ya waliotambuliwa ni marehemu, lakini familia zao zilikuwa pale kupokea tuzo. Sherehe za mashujaa katika kaunti ya Kajiado zilifanyika mjini Kajiado.
Taifa mbalimbali ambao wamejiunga na sisi, Mheshimiwa Senator Pareno, Mheshimiwa mbunge wa Kajiado Magharibi.
Naam, tukiachana na taarifa zinazohusu siku ya leo ambayo ni siku ya kipekee ya mashujaa, mwanamume mmoja mwenye umri wa makamo ameuawa na wananchi wenye ghadhabu baada ya kupatikana akijamiana na ng'ombe katika eneo la Mavoko Mwingi, kaunti ya Kitui. Inadaiwa kwamba mwanamume huyo alipatikana na mpita njia akifanya kitendo hicho mwendo wa saa 10 alfajiri. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi na taarifa hiyo.
Makumi ya wenyeji wa kijiji cha Mavoko eneo la Mwingi kaunti ya Kitui walimvamia na kumuua papo hapo mwanaume umri wa makamo anayekisiwa kujamiana na ng'ombe.
Watu wengine hawana mabwana, wanataka mabwana, mabwana ndio hao wanakuja hapa. Huyo mtu anasemekana ako na bibi na aliacha bibi yake na akakuja kushika ng'ombe za watu hapa. Sisi kama wanawake tunaudhika sana.
Hayawani hao wakionekana wakitulia wasijue kilichokumba mwenzao. Maafisa wa polisi walifika katika eneo la tukio na kuondoa mwili wa mwanaume huyo aliyeuawa na wenyeji wanaodai kuchoshwa na ukosefu wa usalama katika eneo hilo.
Na alikuwa anasemekana alikuwa na nia ya kufanya usherati na ng'ombe. Anasuspektiwa kuwa ni mwizi, na area hiyo imekuwa na wizi, uvujaji wa nyumba, watu kushikwa geta na that kind of, unakuwa watu hawana amani.
Hata hivyo, wenyeji wamehimizwa kuripoti mshukiwa wa uhalifu kwa polisi ili hatua za kisheria zichukuliwe.
Mwenye anasuspektiwa kuwa ni mbaya, wapige ripoti mahali inastahili, sheria ichukue kwa njia yenye inastahili.
Mwili wa marehemu umepelekwa katika hospitali ya Mwingi Level 5 huku polisi wakianzisha uchunguzi kuhusiana na tukio hilo la siku ya Jumapili. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Na viongozi kutoka jamii moja ndogo katika eneo la Madogo, kaunti ya Tana River wanatishia kwenda mahakamani kuishtaki tume ya huduma za walimu nchini TSC kwa kutomchukua hata mtu mmoja wao kwenye nafasi za walimu ambazo zilikuwa zimetangazwa katika eneo bunge la Bura. Viongozi hao wanadai kwamba mapendeleo pamoja na ufisadi ulitawala zoezi hilo.
Contested MP Bura.
Sitaki siasa haswa.
Vijana wetu wamesoma, lakini kazi ikitokea hawapati kazi. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba iwapo wale vijana hawatachukuliwa kazi hiyo ama hiyo shughuli ya kuajiriwa watu irudiwe, vijana wa apply upya waajiriwe kazi, na wale vijana ambao wamequalify waajiriwe kazi. Kama sio hivyo, si tutaenda kotini kushtaki TSC, Teacher Service Commission. Kwa hivyo application yangu kwa Teacher Service Commission ya kwamba wahakikishe hata kama majina yameenda, wa revisit hayo majina ili vijana wapate kazi.
Na ndani ya hii miaka 5 imekuwa vijana yetu wanaweza kudhulumika na wamesoma. So ile kitu sisi tuna apply kwa serikali ni kwamba katika mambo na uajiri ikifika waweze kuangalia vijana hasa hasa Tana North wamesoma na wanafaa kuajiriwa na ni minority hasa hasa jamii ya Munywaya.
Tunataka kukutana na Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta. Sisi kama jamii ya Munywaya tukae chini tueleze malalamishi yetu. Tangu Kenya ipate uhuru, sisi kama jamii ya Munywaya tumewekwa wapi?
Haya, natumai mamlaka husika imeweza kusikia kilio chao na wataweza kuwafanyia jinsi wanavyohitaji kama Wakenya. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ni kushukuru tu wewe kama shujaa ambaye umeendelea kutazama runinga ya KTN News. Tukutane saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Ifikia hapo mwendo wa saa 11 utakuwa naye Hassan Juma kwenye Zilizala Viwanjani. Mimi ni Mary Atwoli, kwa heri kwa sasa.